Ngoja ngoja za watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka wa 2015 ilifikia kikomo Jumatano hii baada ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kutangaza na kutoa matokeo hayo rasmi kwa mara ya kwanza kama waziri wa elimu. Kote nchini, watahiniwa wa kike waliokuwa asilimia 49 waliripotiwa kufanya vyema zaidi kuliko wenzao wa kiume waliokuwa asilimia 50, hasa katika masomo ya Kiingereza lugha, mtihani wa ubunifu wa hadithi maarufu kama composition, Kiswahili lugha na insha. Waziri Matiang'i alisema kuwa serikali ilitoa shilingi bilioni 2.9 kwa shughuli za kuwasajili watahiniwa wa mtihani wa kitaifa mwaka huu na imekwisha tenga shilingi bilioni 3.4 kwa shughuli hiyo hiyo mwaka ujao wa 2016.
The government remains committed to ensuring that no child in this country who comes to an examination class is denied an opportunity to do so on account of failing to raise fees.
Matokeo bora ya jumla ya shule za umma yalishuka kwa alama 7 za wastani, huku shule za kibinafsi zikiimarika kwa alama 1.2 za wastani, hali ambayo huenda ilichangiwa na changamoto za migomo ya walimu, utovu wa usalama na mafuriko.
We now must go to a county level management of the services that we are rendering. We must hold people to account, because I don't want to be told, like I was told 3 weeks ago when I came to the Ministry of Education, that X number of county directors of education have been in that position for X number of years, therefore they should be promoted. It is performance, not presence.
Kioja nacho hakikukosa sitofahamu kati ya mkubwa na mdogo wake aliyeshikamana hapa.
We also want to take this early opportunity to formally invite you to visit KNEC premises, to familiarize yourselves with our working situations.
You asked me to visit KNEC. You don't know that I actually visited KNEC when you are not there. I have already made my own impromptu visit.
Shughuli za uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na shule za upili itaanza tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka ujao, baada ya waziri wa elimu kufanya kikao na viongozi wa shule za kibinafsi waliokuwa wamelalamikia kutoridhishwa na mwongozo wa uteuzi wa wanafunzi uliopitishwa mwaka huu. Chris Oyer, QTV.